Karibu sana na kukaribisha sana tena kwenye mafunzo ya biashara mtandao, yani mafunzo ya udereva wa Bolt, mafunzo ya udereva wa farasi, Uber na mitandao mingine mingi ya kimitandao hasa ya usafirishaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 4. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unaingia kwenye hii channel yangu, usisahau kusubscribe, alafu rudi nyuma kabisa kwenye video sehemu ya kwanza, alafu angalia sehemu ya pili, sehemu ya tatu, alafu ndipo uje kwenye hii sehemu ya 4. Hii ni kwa ajili ya madereva ambao wapo tayari wanaendesha lakini bado uelewa wao unakuwa ni mdogo katika ile kuelewa mtandao, na kwa wale wengine ambao wanatamani kuja kuingia kwenye hii biashara ya mtandao, kwa sababu sasa hivi ukija ukitizama ajira nyingi mtaani zimekuwa kwamba hakuna, lakini ajira ambayo ni nyepesi watu wengi wanaitizama ni hii ya udereva wa Bolt, udereva wa Uber, udereva wa farasi na mitandao mingine mingi. Kwa hivyo hii ni sehemu ya 4. Kwa hiyo kama wewe ndo mara ya kwanza unafika hapa, jitahidi sana kurudi huko nyuma. Tunaendelea tulipoishia, na nilisema hii sehemu ya 4 nitazungumzia kabisa kwamba ni namna gani unapokea request, ni namna gani ya kuanza kuifuata request, ni namna gani ya kumpeleka mteja na mpaka unapomfikisha. Leo hii kwenye hii sehemu ya 4 ndivyo nitakapoelezea hapo, na nitaelezea zile changamoto za kiramani ambazo watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba hawawezi kufuata ramani, yani kwamba imekuwa ni shida kwa baadhi ya madereva kufuata ramani ama kumfuata mteja alipo mpaka waanze kusumbuana sumbuana naye. Sawa, kuna changamoto za kiramani, lakini njoo hapo kwanza nikufumbue vile vitu vingine ambavyo wala havikuhitaji yani kwamba kutokuelewa sana. Nitakuelekeza kiurahisi. Na moja kwa moja twende kwenye somo letu sisi la 4 la mafunzo ya udereva wa Bolt.
Kama kawaida, na tunaingia kwenye Bolt yetu sisi ya dereva, ndo hii hapa. Tayari hapo hapo unakuwa upo kwenye Bolt ya dereva, na kama utakwenda online kama hivi, umeona hapo unaenda online tayari. Hapo unakuwa tayari upo online na upo tayari kwa ajili ya kufanyaje, ya kupokea kazi, yani kupokea request. Haya ni maneno umeona kama hapa tayari upo kwa ajili ya kupokea request. Lakini kwa sababu mimi wala sihitaji kupokea request hapa, nataka nikuelekeze tu wewe. Ngoja nitoke online kwanza. Kuna kitu hapa nataka nikuelekeze, alafu baada ya hapo nitarudi tena huku nikuelekeze vizuri. Ukishakuwa online pale, request ikiingia, namna inavyoonekana, yani namna ukurasa wako wewe hapa mbele unavyoonekana, unaonekana kama ifuatavyo. Umeona kama hapa hii ni safari ndio inaingia, request inaingia kama hivi. Kama request inaingia ikiwa kama hivi, inakuonyesha kabisa huyu mtu yupo umbali wa kilomita ngapi? Ni kilomita 2.6, sawa? Alafu sasa katika hizi kilomita 2.6 makadirio ya kiramani ya kumfuata ni dakika 8. Sijui umenielewa? Kama makadirio ya kumfuata kiramani huyu mtu ni dakika 8, lakini pia kwa hapa juu yake kwa chini hapo unaona inamuonyesha ni sehemu gani yeye yupo. Either inaweza ikaandika jina ama la, inaweza ikaandika tu Dar es Salaam Tanzania. Ukiona imeandika Dar es Salaam Tanzania, basi location hiyo haina jina. Na mara nyingi sana inatokea maeneo ya Mbwinde Mbwinde huko, lakini akiwa labda ni mjini inaweza kuandikia kabisa kama hapa ni yupo mtaa wa Livingstone au yupo Nasra Tower, yupo Palm Village, inaweza kukuonyesha. Lakini huyu mteja wetu, ile eneo la chini hapa ni sehemu ambayo yeye mteja anafanyaje? Anakwenda. Kwa hivyo kumbe request inavyoingia, una uwezo wa kuonyesha mteja yuko wapi na mteja anaelekea wapi, umeona? Kwa hiyo hapa hii eneo la chini hapa ndipo mteja anapoelekea. Kama huyu mteja hapa alikuwa anaelekea Kisarawe 2 milling machine, Kisarawe 2 Temeke, sawa? Huyu ndipo mteja alipokuwa anaelekea. Lakini hii alama nyekundu naamini nilishawaambia kwenye fidia safari kuna ongezeko la bei ambao nilishalielezea kwenye sehemu ya 3. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni mgeni hapa, hili eneo kama hili neno kama hapa hujaelewa hapa, rudi sehemu ya 3 utakuja kuelewa. Lakini hapa chini hapa inakuja inakuelekeza moja kwa moja kwamba je, hii safari yako wewe ni ya kadi? Yaani tunaposema ya kadi ni pesa ambayo haupewi pesa ikiwa ni taslimu, unapewa pesa ikiwa kwenye kadi, yani inalipwa moja kwa moja kwenye akaunti yako. Lakini hapa chini wamekuandikia kabisa ni pesa taslimu, kwa maana hiyo pesa lazima uende ukakabidhiwe mkononi. Alafu na moja kwa moja inakuonyesha kabisa bei ya safari yako. Kwa hiyo bei ya safari yetu sisi hapa imeonyeshwa shilingi ngapi? Shilingi 3,500. Kama safari yetu sisi ya kutoka kwenye hii pointi aliyepo mteja mpaka anapokwenda, jumla safari yake ni shilingi 3,500. Umeona? Kwa hiyo hapo tuelewane kidogo. Kwa hivyo sasa kinachotakiwa kuelewa ni kwamba request inapoingia inaonyesha details za kila kitu. Kwa hivyo sasa dereva ambaye tayari una elimu, una ujuzi na haya mambo, naamini kabisa hutakaa tena uanze kumuuliza mteja kwamba imesoma shingapi kwako, wakati kwako wewe unaonyeshwa. Sijui umenielewa? Kama kwako wewe unaonyeshwa, unakuwa hauna haja kuanza kumsumbua mteja kumuuliza kwamba imesoma shingapi, sijui vipi na vipi. Kwa hivyo ni vizuri kabisa kwamba uanze kuelewa na sio kukariri. Kama huyu ndugu yetu hapa paka unaona kilomita 2.6 hapa, tayari huyu mteja wetu sisi yupo pana umbali kidogo.
Safari ni 3,500, lakini yeye yupo mbali na ramani ndo kama hivi unavyoiona. So umeona? Umeona hii ramani ilivyo hii? Tayari inakuonyesha kabisa wewe upo point hii, mteja yupo point hii ya huku. Sasa kufuata ramani hapa watu inaweza ikaja ikawachanganya, lakini kwenye hizi ramani hizi inabidi uelewe kitu kimoja. Hapa ni request wakati inaingia inaonyeshwa hivyo. Kuna namna ukishaipokea sasa ndo ianze tena kukuonyesha ni namna gani, yani hapo ukishaipokea sasa ndo hii ramani moja kwa moja itatakiwa ifuate. Hapa ni kabla hujaipokea. Kwa hiyo request ikiingia kama hivi inabidi ubonyeze te, yani hapo ndo unakuwa umeipokea request yako. Nitakuonyesha mpaka kwa vitendo, ila hii ni screenshot tu ambayo nilipiga ili niweze kukuelekezea wewe na uweze kunielewa vizuri. Ngoja nikuonyeshe sasa namna ambavyo tayari ukishaipokea na inabidi umfuate mteja. Umeona kama hapa ni tayari ukishaipokea safari yako moja kwa moja hapa chini itakuonyesha tu kwamba sasa bei ya safari, jina la mteja na yeye alipo. So umeona tayari uliambiwa upo Dar es Salaam Tanzania. Hii ni screenshot tu ya safari nyingine, ndio maana unaona hapa chini kuna 20,000. Lengo ni kukuelekeza, sio kukariri. Yaani namna baada ukishapokea safari ndivyo inakuwa kama hivi, lakini hapa chini inakuandikia kwamba nimefika. Sasa hii ukibonyeza nimefika wakati hujamfikia mteja, inabidi ufate hii ramani kama ilivyosema hapa. Ukishafika eneo hili ndio inabidi hii unaiswipe hivi mbele hivi, unaipeleka hivi mbele, show up moja kwa moja mteja kwa anaambiwa kwamba dereva wako amefika. Sasa wengi wanaichanganya kwenye kufuata ramani. Umeona hizi ramani, umeona hii ramani, hii ni blue ambayo ndio inabidi wewe ufuate, ndio ramani imekuelekeza uifuate hii. Sawa. Na kama unataka kuifuata hii ramani inabidi ufuate kwenye huu blue, lakini sometimes unaweza ukafuata hii ramani hapa chap, lakini unakuja kuona hapa kuna sehemu nyeupe. Umeona hivi mistari mistari hizi zote ni barabara. Sawa. Unaweza kukuta labda njia hii ina foleni sana. Sio lazima utumie njia hii, ama unaangalia wewe shortcut yako wewe iko wapi. Mteja yupo hapa. Sawa? Sasa ramani inaweza ikaja ikajichanganya ikakuleta mpaka huku. Umeona mpaka hapa. Sasa unakuja kuangalia hii njia hapa, ukiona imeishia hivi na maana huku hamna njia, hakuna sehemu ya kuweza kutoka. Sometimes ramani inaweza ikaja mpaka hapa ikaishia hapa, alafu nukta ipo huku. Sasa wewe lazima ujiongeze uangalie, hii njia ya hapa inaonekana hapa haitoki. Kwa hivyo kama huku kuna foleni, mimi naweza nikatumia hii njia. Hii nayo pia ni njia, naweza nikaitumia hii njia. Inaonekana kabisa hapa kuna njia, mpaka hapa kuna njia, nikamfuata mteja wangu. Kwa hivyo kama hii ni barabara kubwa, na kama barabara kubwa yenyewe hii ilikuwa ina foleni, kumbe wewe ulikuwa una uwezo wa kuja hapa, ukakata kona hapa, ukaenda moja kwa moja, ukaja ukakata kona hapa, ukaja mpaka hapa, ukamfikia nani? Ukamfikia mteja. Sijui umenielewa? Kwa hivyo hapa unaweza kukuta either pamefungwa hapa au huku pamefungwa. Ni hali ya kawaida katika ramani za Kitanzania, ukuta barabara, ramani inakuonyesha kuna barabara, alafu ukienda huko mbele unakutana hamna barabara, au unakuta kuna ukuta umejengwa kabisa hapa hakuna barabara, lakini ramani inakwambia pita hapo. Kwa hivyo wewe inabidi urudi nyuma, usio kujilaumu. Angalia njia nyingine iko wapi hapa ya kumfikia huyu mteja. Angalia hizi sehemu nyeupe hizi, na jitahidi sana kupita sehemu ambazo kidogo hazina kona kona nyingi. Ninapoongelea kona kona nyingi, ngoja nikuonyeshe kwenye baadhi ya ramani nyingine ambazo hii ramani yetu sisi imenyoka. Kama huku yani unakuta pameblokiwa, ni rahisi sana kupita hapa ukanyosha, ama ukaja ukaingilia hapa ukaenda, ama ukaja ukanyoshia huku ukaenda. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni chaguzi lako wewe. Kuna baadhi ya ramani nyingine namna ya kumfuata mteja mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Kwa mfano ramani hii hapa. Umeona? Kwa mfano hii ramani yetu sisi hii hapa hii. Umeona? Hii ramani ukiangalia hizi ramani zilivyokuwa shagala bagala, tayari kabisa unajua kabisa hili ni eneo la uswazi. Ni madale lakini pana maeneo ya maporomoko poromoko na hivi ramani ramani vidogo vidogo ni vingi. Umeona? Kwa hivyo unaweza hii ramani ukaja hapa ukasema nipite na kinjia hiki cheupe hiki. Hiki hapa, hii ni barabara. Lakini ukija ukiangalia barabara imeungana na ipi? Umeona kona kona zimekuwa nyingi. Ukiona barabara kona kona zimekuwa nyingi kama hivi. Sio na hii kona imekuja mpaka hapa, lakini hapa hakuna muunganiko wa hii. Kwa hivyo either ili uje utokee kwenye hii barabara ya huku, unaweza ukajikuta umetoka hapa, umepita na hiki kiramani hiki, umekifuata, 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 umekuja mpaka hapa, umekifuata, alafu moja kwa moja tena kinakurudisha kwenye hii barabara kubwa. Kwa hiyo ni vema kabla ya kumfuata mteja, hakikisha kwanza ramani yako kiujumla, je, imekaa sawa kabla ya kumuuliza mteja. Sio, umenielewa? Kabla ya kumuuliza mteja. Kwa hiyo unakuta kumbe ramani yangu mimi hii imekaa sawa. Kwa hiyo unaifuata tu moja kwa moja kama ramani barabara ipo shwari. Kwa hiyo unamfuata mpaka unapomfikia hili eneo ambalo yeye yupo, ambaye yupo hapa. Lakini pia hizi ni sehemu nyingine nyeupe ambazo pia unaweza ukapita na ukamfikia, lakini unaweza ukajikuta sasa ukatumia umbali mrefu sana kumfikia mteja wako katika kufuata hizi alama nyeupe ambazo sawa zingekufikisha, lakini sasa ungetumia umbali mrefu sana. Kwa hivyo kuwa makini sana, ukishapokea request yako hakikisha kwamba sehemu ambayo unamfuata iwe ni nyepesi. Unaijuaje kama ni nyepesi? Angalia hizi sehemu nyeupe ambayo itakuwa imenyoka sana au itakuwa ni nyepesi sana kufikia hiki kidoti chako wewe.
Sio, umenielewa? Hiyo ni jambo la kwanza. Au sometimes ramani inaweza ikakaa ikaja kuonyesha njia ya huku, ikaja kuonyesha tu njia huku. Hiyo inatokea. Yaani kuna njia ya shortcut hapa, lakini ramani ikaja kuonyesha njia ya mzunguko huku. Kwa hiyo ndio maana jitahidi kuangalia hizi sehemu nyeupe ambazo kuna straight, yaani kuna urahisi wa kumfikia huyo mteja wako. Lakini sasa inachotakiwa kuzingatiwa ni kwamba umeona hii point hii. Hii pointi ndio mteja wetu anaonekana yupo hapa. Lakini sometimes huwa kidogo inafanyaje, inazingua mteja ili eneo hili. Ramani inaweza ikaja ikamuonyesha yeye either yupo kwa upande wa hapa nyuma. Umeona kwa hapa? Lakini ramani inamuonyesha yupo hapa. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya maeneo network huwaga zinasumbua. Hata ukitumia kwa mfano labda line ya Airtel, kuna baadhi ya maeneo network inakuwa ni nzuri, kuna baadhi ya maeneo network inakuwa ni mbovu. Kwa hiyo tukubaliane hivyo. Kwa hiyo sasa pia vile vile hawa wanao request kuna muda kunakuwa na uwimbi baya, yani upepo mbovu wa kurequest, hasa katika maeneo ambayo hayafahamiki fahamiki sana. Mtu ana request badala ya ramani kumuonyesha eneo yeye ambayo yupo, labda yupo hapa, lakini ramani inakuja moja kwa moja inamuonyesha yeye yupo huku. Kwa mfano mteja wetu sisi huyu alikuwa yupo hapa, sawa, au alikuwa yupo kwa hapa, lakini kinukta moja kwa moja kimuonyesha hapa. Kwa hivyo wewe unapotoka hapa kumfuata mteja wako kwenye hii nukta ambayo umeiamini wewe na ukaamini kwamba mteja yupo hapa, unafika, unawasili. Ukifika hapa inabidi ubonyeze hapa kwamba nimefanyaje, nimefika. Unaiswipe hivi, inakuonyesha kwamba tayari nimefanyaje, nimefika. Sasa mteja anaona umefika, lakini mteja kwa sababu yeye yupo hapa, anatoka nje, anakuona wewe haupo hapa. Kwa hivyo ni wewe tu kumuelekeza vitu vizuri ambavyo, yani kumuelekeza kiundani. Bwana, mimi hapa nilipo, kama karibu kuna duka, kuna nini, eneo hilo lazima atakuwa ni mwenyeji wa eneo hilo. Kwa hiyo lazima atakwambia bwana, upo kwenye duka gani hapo? Basi ulizia tu kwa duka la Mangi. Kwa hiyo itakusaidia wewe kufanyaje, kumfikia mteja. Kwa hivyo sivyo yani si lazima eti kwamba ramani itakuwa moja kwa moja accurate, yani kwamba itakuwa ipo sawa tu, yani mteja atakapo request lazima atakuwa hapo hapo. Kwa hivyo hizi changamoto zipo na sio kwamba mtu, yani mteja anaweza kukulaumu. Wewe mbona hujafuata ramani? Fuata mteja yupo hapa anakuambia fuata ramani, kwa sababu yeye hawezi akajua kama ramani yake ipo sawa. Wewe unafuata, umefika hapa, anakuambia bana mimi sikuoni, na wewe umefuata ramani umefika hapa. Usitumie hasira, tumia akili tu, mwambie bana nimefika hapa, lakini kuna duka, kuna hiki duka, au aidha umeona gorofa, mpe zile pointi za muhimu ambazo zitamrahisishia yeye sasa kuelekeza kumfikia yeye. Sometimes inaweza kuonyesha tu yupo hapa, kumbe yupo mtaa wa pili. Aidha kwa mfano mzuri, ngoja kwa mfano mzuri, umeona kama hii hapa, hii ni safari nyingine ambayo pia nayo nilichukua screenshot. Umeona huyu mteja huyu? Umeona labda yupo kwenye kiramani hiki. Wewe umekuja mpaka hapa. Ulipofika hapa umewasili, unamwambia mteja mimi nimefika, anatoka nje ya kukuti, lakini aidha kwa sababu ya shaking ya ramani, huyu mteja haiza akawa nipo mbali sana. Aidha kama upo mtaa huu, jitahidi kuja mtaa huu ama mtaa huu, lazima tu utamkuta. Kwa hiyo unaweza kukuta yeye yupo kwa hapa katikati. Nyumba inaweza ikawa ipo hapa katikati. Nyumba ikiwa hapa katikati, labda geti lake hii nyumba ipo huku, lakini sasa aidha usajili wake ukawa umefanyiwa barabara ya huku hii nyumba. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu ana request mlango wake wa kutokea upo huku, lakini ramani inaonyesha yupo kwa huku. Kwa hiyo unapompigia simu unamwambia nimefika, anakuambia sikuoni, mwambia labda mimi nipo nyuma, ngoja nizunguke upande wa mbele. Na kama unavyoona kwenye huu kuna huu uwazi mweupe huu, kuna njia. Kwa hiyo ni kitendo cha kuja hapa na kuja upande wa pili wa nyuma hapa, lazima utamkuta mteja wako. Kwa hivyo cha kuhakikisha ni kwamba jitahidi unapita njia kuu. Na baadhi ya njia ukiona hii njia nyeupe imekuja kama hivi, alafu imekuja imeishia hapa haijaendelea, tambua huku mbele yake hamna njia, aidha kuna bonde ama la hakuna njia, hii njia haitoki. Kwa hivyo jitahidi sana kufuata ramani ambazo zimenyooka na uangalie sehemu ambayo kidogo ina ushortcut. Kwa mfano kama hapa ramani ingeweza kuonyesha tu kwamba pita hivi, pita hivi, alafu njoo tena mpaka hapa, urudi hivi, alafu urudi kwenye barabara kubwa. Kwa hivyo sasa ungekuwa una akili timamu kwamba ungeanza kuangalia mapema, kumbe hii ndo barabara kubwa. Kwa hata nikipita huku mwisho wa siku nitakuja tu nitatokeza hapa. Kwa hiyo bora mimi nifanyaje? Nitoke hapa nipite hivi ili nimwahi mteja wangu mimi. Kwa hivyo sasa usikariri moja kwa moja. Cha kwanza ni kuangalia mteja yuko wapi, alafu cha pili sio kuifuata ramani, ni kuangalia je, nikipita wapi itakuwa ni rahisi zaidi kumfikia. Na unaangaliaje? Ni kuangalia kupitia hivi vinjia. Kwa hivyo ramani inaweza kaja kuonyesha pita huku, pita huku, pita huku, pita huku. Wakati hapa wewe unaona kabisa kuna ramani hapa, kuna nje nyeupe inaonekana kabisa hapa, naweza nikapita nikafanyaje? Nikamfikia mteja. Kwa hivyo hivyo ndio namna ya kutatua, kuangalia sijui mambo masuala ya ramani sijui na nini, mnakuwa mnahangaika. Kwa hivyo kuna mteja mwingine anaweza kaa point imeonyesha hapa, lakini yeye hayupo kabisa ile eneo hili linatokea. Kwa hiyo ni mistake tu ya kawaida. Kwa hivyo isije ukaanza kulaumu kwamba sijui imetokeaje. Hizo ni mistake tu za kawaida ambazo huwa zinaweza kufanyaje, zinaweza zikatokea. Kwa hivyo sasa endapo utapokea safari ukamfikia mteja, ukishamfikia mteja, so umeona, ukishamfikia mteja inabidi ukishafika kwenye hii point hapa ambayo mteja yupo, inabidi ubonyeze hii hapa hii, upeleke mbele hivi kwamba nimefika.
Yani I have arrived. Kwa hiyo moja kwa moja itampelekea notification yule mteja wako kwamba dereva amewasili. Kwa hivyo yeye inabidi atoke nje aje apande usafiri. Na endapo utafika utawasili hivi, muonekano wake utakuwa kama ifuatavyo. So umeona kama hapa tayari hii point umefika hapa kwenye ile point yako, ndio maana ule blue hamna. Ule blue ni wa kukuonyesha kwamba inabidi ufate ule blue ili umfikie mteja. Kwa sababu umeshaufikia ule blue tayari, umeshafika kwenye kile kidoti cha mteja aliyopo. Tayari umesha swipe hivi kwamba umefika tayari, moja kwa moja kioo chako kinakuonyesha kwamba anza safari. Sasa hapa usianze safari mpaka umpakie mteja wako. Kwa hiyo ukishafika hapa inakwambia anza safari. Kwa mteja wako, aidha utampigia simu utamwambia bwana mimi nimefika. Na namna ya kumpigia simu nitakuja kukuonyesha kwa vitendo. Kwa sababu hapa hata nikija nikikuonyesha hapa bado nitakuchanganya. Nitakuelekeza kwenye vitendo zaidi. Kwa hiyo hapo ninachotakiwa kuelewa ni kwamba ukishamfikia mteja kwamba hapa ukishabonyeza kwamba nimefika pale, utampigia simu ama yeye atakupigia simu atakwambia vipi umefika? Yeye nimefika. Atatoka nje atapanda. Na akipanda, namna ya kuanzisha safari utaanzisha kama ifuatavyo. Umeona sasa? Ukishabonyeza pale vile kwenye kuswipe, ukaswipe kwamba ile sehemu imeandikwa anza safari, ukiswipe hivi italeta maandishi mekundu kwamba maliza safari, lakini ukiswipe ni kwamba umeanza safari. Na kwa kuwa umeanza safari, ramani yako itajionyesha moja kwa moja ya kuanzia sehemu ambayo wewe upo mpaka mteja anapokwenda. Kwa hivyo sasa, jambo la kwanza kabla ya kumpeleka mteja sehemu, inachotakiwa wewe kuzingatia request ikiingia ama ukianza safari, cha kwanza kwenye akili yako wewe ni kujua mteja anaelekea wapi. Hapo uliandikiwa labda, hapo uliandikiwa ni 4 Kibiti, anaenda nyumba namba 4 mtaa wa Kibiti. Sijui umenielewa? Lakini wewe inabidi upo, huyu yupo maeneo labda aidha ni Ambweni, inabidi ujue huyu mteja anaelekea uelekeo gani, kukusaidia wewe namna ya kufuata ramani. Sio kwamba uifuate tu uifuate. Cha kwanza ujue kabisa kwamba mteja wangu mimi anaelekea uelekeo gani. Kama wewe upo huku, haya huku ni maeneo ya Bunju. Mteja ameandika anaenda nyumba namba 4 mtaa wa Kibiti. Kwa hivyo unajua hii nyumba namba 4 mtaa wa Kibiti ni wapi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii ramani unaona kabisa kwamba kwenye hapa kuna University of Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni maeneo kabisa, unaona kabisa ni maeneo ya Magomeni Magomeni. Kwa hivyo sasa wewe unapokuwa maeneo ya Bunju, tayari kabisa kichwani kwako wewe unajijenga kabisa kiakili kwamba mteja wangu mimi anaelekea maeneo ya Magomeni. Kwa hivyo itakusaidia wewe kutoka maeneo ya huku, utapita njia unazozijua wewe. Aidha mteja atakuelekeza ama asipokuelekeza utajitahidi kupita. Endapo utakaribia saa maeneo mteja anapokwenda, sasa utaanza kuifuatisha ramani, kwa sababu ukianza kufuatisha ramani utaingia huku mwanzo utapasua kichwa bure tu. Wewe cha kwanza jua mteja anaenda wapi. Kama ni Kariakoo, wewe upo wapi? Upo Tegeta, mteja anaenda Kariakoo. Basi anza kufuatisha barabara yako unaijua wewe kwenda Kariakoo, kwa sababu tayari unakuwa unapaelewa. Ukishakaribia hii mtaa, huu mtaa wa Kibiti nyumba namba 4, kwa sababu utakuwa wewe huijui, sasa ndo utaanza kufuatisha ile ramani mpaka kwenye huo nini, kwenye huo mtaa. Hii itakusaidia sana katika safari zako nyingi sana. Endapo ukikaribia tu ndo utaanza kuangalia ramani. Na wateja wengi, abiria wengi walivyo, wakikaribia tu sehemu hiyo, wakikaribia tu sehemu wanazofika wao, huwaga wanaanza kukuelekeza wao wenyewe, kata hapo, kata hapo, kata hapo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unapata msaada kwa hao hao abiria, lakini cha kwanza ni kujua huyu mteja anaelekea wapi. Kuna mwingine anapokea safari kama hii, alafu yeye anafuatisha ramani tu, hajui hata anaelekea ni uelekeo gani, hajui. Yeye anafuatisha tu ramani. Kwa hiyo cha kwanza ukishaanzisha safari hivi inabidi ujue kwamba mteja wako wewe anaelekea sehemu gani. Hapa inaweza kukuandikia labda Kariakoo ukawa unajua, lakini inaweza kuandikia jina la mtaa. Sasa kama nikuandikia jina la mtaa hivyo unakuwa huwezi kuelewa. Kwa hiyo cha kwanza ukishajua hivi basi una uwezo wa kuenda ukikaribia ile eneo husika ndivyo ukaanza kufuata ramani, na pia mteja vile vile anaweza kukupa support ya kukuelekeza, bwana kata hivi, hii ndio njia nyepesi, kata hivi, kata hivi, kata hivi mpaka unafika. Na endapo utafika utaswipe hii. Umeona eh? Umeona hii neno umeandikwa, utaswipe hivi. Ukiswipe hivi itakuletea muonekano ufuatao. Yaani itakuonyesha bei ya safari. Mwanzoni mwa safari si ulionyeshwa bei. Sasa ile bei ile inaweza aidha ikapungua ama ikaongezeka. Umeona eh? Ama huyu mteja wewe ulionyeshwa tu bei labda 20,000, lakini wewe hujui kama huyu mteja ana ofa ama vipi. Lakini endapo utaswipe hapa ndio itakuonyesha bei. Kama mteja alikuwa labda anafanya safari labda ya 20,000. Umeona eh? Hii safari ya 20,000, kumbe mteja wako alikuwa na ofa. Kama mteja alikuwa na ofa ya 3,000 utaambiwa chukua 17,000, alafu Bolt imekupa fidia ya shilingi 3,000. Ila wewe inabidi ukusanye kwa mteja shilingi ngapi? 17,000. Alafu Bolt inakupa fidia. Hii fidia inaingia kwenye akaunti yako upande wa deni. Sehemu ambayo inabidi wewe uandikiwe deni ndio hii fidia inafanyaje, inaenda kukaa. Kwa hivyo sasa makato ya 20,000 kwenye Bolt ni asilimia 24. Kama ni asilimia 24, kwa hivyo hapo ilibidi ukatwe shilingi ngapi? 4,800. Kama ilibidi ukatwe makato ya shilingi 4,800, lakini kuna 3,000 hapa ambayo ni fidia ya huyu mteja. Kama ni 3,000 ni fidia ya huyu mteja, tukitoa hapa 3,000 itabidi katika Badala ya kukatwa wewe shilingi hii 4800 utakatwa shilingi ngapi? 1800. Sijui umenielewa eh? Kwa hivyo kwenye upande wa deni, kama ulikuwa kwenye deni palikuwa papo empty, utaandikiwa deni shilingi ngapi? 1800. Kwa sababu gani? Fidia ni 3000, lakini kwa sababu Bolt kwenye hii hela hii anakudai shilingi 4800, amekata kabisa hii 3000 ambayo ni ofa ya huyu mteja, na hii ofa ya huyu mteja Bolt yenyewe haikulipi kupitia kwenye mtandao wako wa simu, inakuingizia upande wa deni. Yaani sehemu ya deni ya kwenye Bolt ndio inaingia hii hela. Kwa hivyo kama hakuna deni, hii makato ya hii hela, kumbuka kwamba ni deni. Hii hela ukishaibeba, ukishaifikisha inakuwa ina makato. Kwa hiyo yale makato ndio inakuwa ni deni kwako wewe. Kama ni deni na Bolt wao kwenye upande wao, upande wa deni lako wamekuwekea 3000, kwa hiyo 3000 itakutana, hii 4800 itakutana na hii hapa. Kwa hiyo italamba hii 3000, itabakia shilingi 1800. Kwa hivyo utajikuta una deni la 1800 katika safari ya 20,000, lakini umechukua shilingi ngapi? Umechukua shilingi 17,000. Kwa hiyo safari nyingi za ofa huwaga zinapunguza tu namna, zinapunguza madeni yetu sisi. Unaweza ukawa na deni labda ilikuwa ni deni la 20,000. Sawa, ukapakia labda abiria, una deni la 20,000, ukapakia abiria labda ana ofa ya shilingi 10,000 nzima kwenye 20,000. Kwa hiyo kwenye 20,000 unaweza ukashangaa wewe ilibidi ulipie shilingi 4800 katika 20,000. Kwa hiyo katika 10,000 ile ofa ya mteja ile utatoa 4800, hela itakayobakia yote itaingia kwenye nini? Kwenye akaunti yako wewe. Kwa hiyo kama itakuta kuna deni itapunguza. Kama haitakuta deni basi itafanyaje? Itakaa pale, itakuwa hela kama hela. Na kuitoa kwake kuna kuitoa mapema na kuitoa mpaka Jumatatu. Hapa naona kama unaweza ukawa hunielewi vizuri, ila kuna somo lake nitakuja kulitoa hapa uje unielewe vizuri namna ya akaunti yako wewe na hizi fidia zinaingiaje. Lakini hapa ninachotaka kuelekeza ni kwamba unaweza ukamaliza safari hapa, mteja akiwa ana ofa, kuna muonekano hapa nakuonyesha sasa hivi hapa unakuwa hivi. So umeona? Ukishamaliza safari pale inakuletea hapa chini kwamba confirm price. Lakini kabla ya kuconfirm hii price yako, safari inaonekania kwamba jumla ya nauli. So umeona hapa imeandikwa jumla ya nauli ni shilingi ngapi? 16,500. Lakini kumbe huyo mteja uliyembeba wewe alikuwa na ofa ya shilingi ngapi? Ya shilingi 3,000. Ndio maana nakwambia Bolt pay to your balance. Kwa hiyo hii Bolt wao watakulipa. Lakini kiasi ambacho unatakiwa uchukue kwa abiria wako ni hiki hapa kitaonyesha collect cash from Amina. Labda mteja wako alikuwa anaitwa Amina, lazima itaandikwa hivi. Kwa hiyo unachukua tu shilingi ngapi? 13,500. Ila Bolt yenyewe itamuongezea shilingi ngapi? 3,000. Kwa safari ya 16,000 wewe unaenda kuchukua 13,500. Kwa sababu gani? Huyu mteja yeye alikuwa ana ofa. Kwa sababu mteja akiwa na ofa sio kwamba hela yako unaikosa, hapana. Unaipata na inaingia upande wa balance yako wewe. Yani upande wa account yako wewe inaingizwa hii hapa hela. Kwa hiyo wewe hii ukiichukua hii nyingine Bolt wanakupa. Kwa hivyo unakuwa sio kwamba umepoteza, hapana. Ukiona hivi huyu mteja anakuwa ana ofa. Sasa kuna baadhi ya madereva wakifika wanamdai nauli mteja hii hapa ya chini. Hiyo anakuwa anakosea, na kama mteja huyu ataripoti basi unaweza ukafungiwa akaunti yako wewe. Tayari hapa hii akaunti yako inakuelekeza kila kitu kwamba chukua kiasi hiki tu cha juu hapa. Lakini wakati request inaingia kwako wewe mwanzoni, wakati request inaingia ulionyeshwa safari ni 16,000. Request ikiwa inaingia haikuonyeshi kwamba huyu mteja ana ofa mpaka utakapomaliza safari. Kwa hiyo ukimaliza safari ndio utajua kumbe huyu mteja alikuwa ana ofa. Kwa hiyo unajikuta badala ya kuchukua 16,500 unachukua shilingi 13,500, alafu 3,000 unafanyaje? Bolt wao ndio wanaongezea. Kwa hiyo ukishamaliza hapa una confirm. Ukisha confirm muonekano wake unakuwa hivi. Kwa hiyo hapo ukishachukua hiyo hela yako ukiconfirm hapo, ina maana yake unapo confirm hapa ndivyo ndipo hii bei pia nayo inaenda kwa mteja na mteja pia naye anaiona. Basi unachukua pesa yako na hapo unakuwa umemaliza safari na ukurasa wako wa Bolt unabaki tena kama hivi ifuatavyo, ili uweze kufanyaje kupokea tena kazi nyingine. Umeona? Kwa hiyo Bolt yako ya dereva itakaa hivi. Tena itakuwa inaruhusu kufanyaje kupokea kazi, itakuwa hivi online. Sasa watu wengi wanaweza kusema kwamba nawezaje kumpigia mteja simu? Umeona? Labda mteja amerequest, nampigiaje simu? Unaweza ukasema labda nilisahau, lakini sio kwamba nimesahau. Nataka nikuelekeze. Mtandao wangu kidogo hapa ni mzito, ila hapa inafunguka. So umeona? Ukishamaliza safari basi ile hela itakuja itajiandika hapa. Ikishajiandika hapa basi unasubiria tena kazi nyingine. Umeona? Lakini sasa watu wengi hapa wanauliza bwana nitampigiaje mteja? Nitampigiaje simu au nitamtumiaje message? Kwa hivyo hapa ndo nikamwambia kwamba nitakuja kuwafundisha kwa vitendo. Kwa hivyo sasa kwa vitendo ni kama ifuatavyo. Hapa mimi najirequest. Sio, umenielewa? Najirequest kabisa hapa muone request namna inavyoingia, kwa sababu nishawaelekeza hapo, mtaona namna ninavyoipokea, alafu na namna ya kufanyaje ya kumpigia mteja wako. Kwa hiyo naingia hapa labda najirequest naenda Buza TANESCO. Umeona?
Buza TANESCO na select bajaji hapa. Huu ni upande wa abiria huko, tusichanganyane kidogo hapo. Sije mkaanza kwa hapa na request. Lazima request itaingia, na request inapoingia inaingia kama ifuatavyo. Umeona hapo? Request hivyo ndivyo inavyoingia, na kama nilivyoelekeza mwanzoni inaonyesha kila kitu. Kwa hivyo unachotakiwa ni kufanya hivi, unaipokea, unabonyeza hivi. Ukibonyeza hivi unakuwa umeipokea. Baada ya kupokea, so umeona hapa inakuandikia kwamba arrived, ndio maana ile neno kwamba nimefika. Kwa kuwa mimi nimejirequest na mimi nipo hapa hapa, kwa hiyo mimi kinukta kipo hapa hapa. Umeona hiki kinukta hiki? Hii kinukta mimi ndo nilipo. Kwa sababu mimi ndo nimejirequest kwenye simu hii, ndo naonekana nipo hapa hapa. Kwa hivyo sasa mimi nikishafika, kwa mfano kama hapa, request ndo imeingia tu. Cha kwanza ninachotakiwa kufanya ni unampigia simu mteja. Hapa kuna kialama cha message huwa kinakuja kinakaa. Sometimes kinachelewa, sometimes kinawahi, kinakujaga hapa. Lakini kama kile kialama cha message hapa kimechelewa kuja, inabidi uingie kwenye hizi alama tatu hapa. Namna ya kumpigia mteja wako sasa, unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, hapa chini utakuta contact huyo mteja wako, au hapa chini namna ya ramani hapa una cancel safari. Kama safari yake ulikuwa huitaki, unaweza kuingia kuicancel, na nitakuja kuonyesha namna ya kuicancel. Kwa hiyo kwa kuwa tunataka tumpigie huyu mteja wetu sisi, tumwambie bwana, nimepokea safari yako, nataka nije, ama anielekeze yeye yupo wapi, unaingia hapa kwenye contact hapa. Ukishabonyeza hivyo, moja kwa moja itakuletea hapa juu sehemu ya message, hapa kumpigia kupitia application, hapa kumpitia kwa namba. Lakini hii kumpigia kupitia application ni kwamba unaweza ukaingia hapa kwenye namba hapa. Umeona hapa nimpigie labda kwenye namba hapa. Umeona? Hapa nikiingia kwenye namba nakuta labda hii ni namba ya Kitanzania kabisa, ni mbongo. Lakini sasa unaweza kukuta hii namba labda hapa ni ya Kenya, ni 254, umeona? Sasa ukimpigia kwa salio la kawaida kwa vifurushi vyetu hivi tunavyojiunga haiwezi kukubali. Kwa hiyo ikikataa hapa ndio inabidi ufanyaje? Urudi huku, urudi hapa. Ukiona namba yake sio ya Tanzania, inabidi tena urudi hapa hapa. Sasa yeye haitakiwi umpigie kwenye call by phone, inabidi umpigie call in application. Kwa hiyo unapobonyeza hapo kumpigia kwa application, moja kwa moja itakuwa inaita kama hivi na mtaongea naye vizuri, hata kama namba yake yeye sio nini, sio ya, yani kama sumana kama hapo. Kwa sababu mimi nilikuwa ni upande wa abiria ndio maana imeonyesha hivyo. Kwa hiyo unampigia kwa upande huo. Niliwaambia hiki kialama cha message kitakuja tu. Kwa hiyo kama hutakiona utabonyeza hapa. Lakini kama utakiona utakibonyeza tu moja kwa moja pap. Utakuja hapa, either utamtumia message, na message zipo hapa chini zimeandikwa kabisa. Kwa mfano, I'm on my way, I will arrive in 2 minutes, I'm here. Say, umeona? Kwa hivyo kwa hapo unaweza kusema tu kwamba I'm on my way, unaweza kumtumia hivi, nipo njiani, ama ukaamua kutype message yako unayojua wewe bwana, aidha nakupigia kwenye simu yako upokee, message itaenda vile vile, umeona? Au ukiona kwamba hapa nataka nimpigie, unaingia kwenye hiki kialama cha kupiga hapa, ndio itakuletea ile kwamba aidha umpigie kupitia application au umpigie kupitia simu. Na hivyo ndivyo namna ya kuweza kumpigia mteja wako. Na hivyo mtachati naye, utafika, endapo utafika uta swipe hivi. Ukiswipe hivi itabonyeza kwamba arrive, yani umeona you have arrived, umeona? Kwa hivyo tayari itaanza kuhesabu dakika hapa za kumsubiria mteja wako. Na hizi dakika hapa zipo sita. Hizi dakika sita ni dakika za bure za kumsubiri mteja. Yaani unamsubiri mteja for free ni dakika sita. Ile ikishaanza kufika, zikisha hizi dakika sita inaanza kuhesabu pay, yani inakuwa kumsubiri kwa malipo, ambayo kwa dakika moja kumsubiri mteja kwa dakika moja baada ya hizi dakika sita ni shilingi 80. Yaani ukimsubiri mteja kwa dakika moja kama hajatoka baada ya hizi dakika sita kuisha, unalipwa shilingi 80 kwa dakika moja. Hapo naamini tumeelewana hapo. Kwa hivyo safari yako kama hivi hapo, kwa sababu umeshabonyeza kwamba umefika, mteja wako ametoka, ameingia kwenye bajaji, inachotakiwa ni kufanyaje? Kuanzisha safari. Kwa hiyo utaanzisha safari hapa. Pap. Kwa hiyo vile nilivyoelekeza ndo hapa nakuonyesha na kufundisha kivitendo. Sasa umeona, ukianza safari moja kwa moja inachotakiwa kujua kwamba wewe si upo hapa. Cha kwanza inabidi ujue huyu mteja wangu mimi anaelekea wapi, sio kufuata tu ramani. Ah, kumbe wewe anaelekea, unakuja kuangalia huku mwishoni, unaangalia kuna hapa pameandikwa Buza TANESCO. Ah, Buza TANESCO. Kwa hiyo kumbe huyu mteja wangu mimi anaelekea uelekeo wa Buza. Utajua njia gani utapita ambazo ni rahisi ambazo unazijua, ama la kama huzijui njia pia utafuata ramani. Sijui umenielewa? Haya, kwa hivyo ramani yako itakuonyesha kama hivi. Lakini sasa unataka kuifuata ramani na hii inaonekana ipo kwa overview, kwa hiyo unabonyeza hiki kimshale hapa. Umeona ukibonyeza hiki kimshale unaivuta ramani karibu kabisa. Kwa hiyo ukianza kutembea hiki kimshale kinaanza kufanyaje? Unaanza kufuata tu hizi alama nyekundu, unazifuata, unazifuata, unazifuata. Lakini ukibonyeza hapa ina maana unataka, ukibonyeza hiki S hiki ina maana unataka kuona ramani yako wewe ulipo na unapoenda. Ndo maana ya ile S. Ila ukitaka sasa kuanza kuifuata taratibu taratibu unabonyeza hii alama ya mshale, yani kwamba sasa naanza kuifuata ramani. Unataka kujua labda mteja yani anapoelekea ni wapi moja kwa moja, kama Buza TANESCO huijui unataka uiangalie, labda hapa unaweza kaandika tu labda jina la mtaa. Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza hapa utaangalia, utajitahidi kusoma maeneo ya karibu karibu pembeni hapo, unaweza ukawa unayajua. Umeona? Inaweza ikawa labda sio Buza, labda pameandikwa hapa labda ni Sinza.
Sinza Mapambano. Kumbe unaelekea Sinza. Kaandika tu jina la mtaa, umeandikwa Sisimizi lakini kumbe ni Sinza. Kumbe maeneo ya Sinza bwana. Kwa hiyo utajua njia zako utakazopita pita, ile ukikaribia Sinza utaanza kufuata ramani. Kwa hiyo ndo kama hivi utakavyofuata. Kwa hivyo sasa unapomfikisha mteja wako, kwa sababu mimi hapa sijafanya safari. Kwa hiyo nikimaliza nikiend trip hapa itaji cancel kwa sababu mimi sikufanya safari yoyote hapa. Kwa hiyo safari itafanyaje? Itaji cancel. Kwa hiyo ukimaliza safari ndivyo itakavyokuonyesha kama upande ule wa mwanzoni ambapo uliona kwamba ukimaliza safari bei itaonyeshwa pale kwamba kama mteja huyo ana fidia ama kama au kama hana fidia. Asanteni sana, mimi naamini hapa nimewaelekeza vizuri, na kwa wale wote ambao walikuwa na changamoto za kiramani, wale wote ambao wao walikuwa na changamoto za kufuata ramani, sijui namna ya kupokea. Kwa hivyo darasa langu mimi nisikuchoshe sana. Katika hili mafunzo ya Bolt sehemu ya 4 nimejaribu tu kuonyesha namna gani unapokea request na namna gani unamfuata mteja, namna gani unamaliza na mteja akiwa ana offer unajuaje. Na kati ya kitu ambacho nilisahau kuambia mteja mwingine, umeona hiki kidude kinaonekana ni cha kijani, hiki ni cha cash. Endapo mteja atakuwa ni mteja wa kadi, umeona hiki kidude hiki kinakuwa ni chekundu hiki. Umeona hiki kidude hiki kimeonyeshwa kama dola, S US dollar. Umeona? Kwa hiyo hiki kidude cha dola hiki, mteja akiwa ni wa kadi kinakuwa ni chekundu hiki, kwa hiyo anakuwa ni mteja wa kadi. Kwa hiyo hata ukimaliza safari pale utaambiwa kabisa kwamba pale ukimaliza tu safari pap, hapa juu itakuonyesha kabisa kwamba usichukue kiasi chochote kwa huyu mteja. Sijui umenielewa? Yani yenyewe itakwambia kwamba usichukue. Si umeona kama hapa imewambia collect cash, lakini yenyewe itakwambiaje? Usichukue. Yani payment in app. Watakwambia kabisa kwamba hii tumekulipa sisi. Kwa hivyo usichukue kiasi chochote kwa mteja. Kwa hiyo itakuelekeza mpaka huku mwisho kama ulikuwa huwezi kuelewa. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna ya kuweza kupokea kazi. Nitakuja kuelekeza kitu ambacho hapo nitakuja kuelekeza katika masomo yajayo namna gani mteja anaweza kaeka kazi mbili. Anaweza kaeka vituo viwili. Anaweza kama mtu anaenda Manzese, akitoka Manzese anaenda Kariakoo, anakuwa ameweka vituo viwili. Unajuaje kazi kama hizo? Nitakuja kuelekeza katika somo linalofuata, alafu tutaendelea na mengine mengi. Hapa nilichokuwa nataka nijue kwamba ni wewe uweze kutambua tu kwamba wateja wengi wanakuwa wana ofa na pesa ambayo unatakiwa wewe kuchukua ni hii ya juu, lakini pesa taslimu ni hii. Kwa hiyo unaweza ukachanganyikiwa kwamba unaona pesa request imeingia ni 10,000 alafu uenda kuchukua 7,500. Hii nyingine unapewa kama fidia. Kwa hivyo usichanganyikiwe sana, ndivyo ilivyo, ni mitandao hii. Kwa hiyo changamoto zipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usikose sehemu ya 5 mwanangu. Usisahau pia kunisubscribe